Ni ombi la moyo wangu ya kwamba wakati huu janga ambalo limetupata sisi wote kama Wakristo na sisi wote ambao ni wananchi, tukaweze kutilia maanani sana yale ambayo tumeweza kuelekezwa na serikali na pamoja na wauguzi wetu, ya kwamba hakikisha unanawa mikono yako vyema, hakikisha ya kwamba unatumikia maji ambayo inakimbia pamoja na sabuni, na ukaweze hata kujisanitize kila wakati, ili kwamba ukaweze kuepusha mambo kama haya na kujitenga mambo ya kusalamiana na mambo ya kuweza kukaa pamoja. Tafadhali tuepuke mambo kama hayo. Kama mchungaji, ningependa pia kusihi Wakristo wapendwa ambao ninahudumia na wote ambao wanaweza kunisikiza, ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuonyesha upendo wetu pamoja na wenzetu kote kote. Kuna watu ambao wanalala njaa, kuna watu ambao hawana chakula. Tafadhali hebu tukaweze kuonyesha upendo ya kwamba unaweza kumsaidia mwenzako, maana wakati huu kuna wale ambao hata kazi hawaendi, maana pengine ilikuwa ni kazi yao ya kufanya biashara, hawaendi. Kuna wale ambao pengine sehemu zao za kazi zimefungwa. Kuna wale ambao pengine kazi yao wamesimamishwa, hawezi kupata lishe lolote. Na uko na ndengu kwenye nyumba, uko na omena kwenye nyumba, uko na maharagwe kwenye nyumba, uko na chochote ambacho unaweza kumsaidia mwenzako. Wacha tujitokeze. Ninaomba ya kwamba kanisa tuwe katika mstari wa mbele, tujitokeze kusaidia hata wenzetu ambao hawana lishe, wenzetu ambao wanahangaika. Na ninajua ya kwamba tunakaa pamoja nao katika ma-estates zetu, katika eneo mbalimbali, tunawajua. Hebu tuwasaidie, hebu pia tukaweze kuwainua. Usile peke yako mpaka ukamwaga ingine kwenye pipa, lakini mwenzako mlango ule mwingine unajua vyema ya kwamba hajiwezi. Kwa njia moja ama nyingine, uwe wa msaada kwa jirani yako, uwe msaada kwa Mkristo mwenzako, uwe msaada kwa rafiki mwenzako, na tukaweze kuinuana. Na tunapofanya hivyo, na imani Mungu atatubariki, na Mungu atatuzidishia, na Mungu ataponya janga hili. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, asema Bwana, watakapojinyenyekesha na kuziwacha njia zao mbaya na kunitafuta usiku na mchana, basi nitasikia toka mbinguni na kuponya nchi yao. Tunaomba Mungu aponye nchi yetu, na wakati Mungu anaendelea kuponya, uwe msaada kwa mwenzako. Mkristo wangu, haswa wale ambao nahudumia, naomba ya kwamba tafadhali tukule pamoja na wengine, saidia wengine. Bwana awabariki wote, Bwana awalinde wote, neema ya Bwana ikawatoshe, Mungu atembee pamoja nanyi. Naomba Bwana awafunike kwa damu ya Yesu, uponyaji wa haraka upatikane katika taifa letu. Amen.